Asante watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa kufika kwenye nyumba ya Mungu kwa lengo la kwenda shambani. Bwana Yesu anaposema watendakazi ni wachache, watendao kazi kwa maana kweli ya kwenda shambani ni dhahiri kweli kweli. Ukweli huo ni dhahiri sana. Lakini una heri wewe ambaye umeamua kuwa miongoni mwa wachache watendao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuombea uamuzi huu usiwe wa wiki hii moja, uwe wa maisha yote. Amen. Na wasalimu jioni ya leo kwa jina la Bwana Yesu. Najua nilipookoka ili neno la ukweli huu kwamba yule ninayemtuma kumuonya mwenye dhambi aache njia yake mbaya, na asipokwenda damu yake nitaitaka mikononi mwako, ilisema na mimi sana. Limenifuata hilo neno tangu nilipookoka. Kwa hiyo nikikaa mahali kwa namna moja au nyingine sijasema na watu, nasikia hukumu sana. Yaani ni majirani au ni mtu nimekaa naye muda mrefu, napata taabu kidogo. Kwangu ni neno gumu. Hata kusema tu kidogo. Mlango ukifunguka sema. Kuna nyakati zingine milango inafunguka kwenye majirani zetu, tunatokea kupata vitu vya kukusanya watu. Ile ni fursa nzuri sana. Kumetokea msiba, kumetokea sherehe, kumetokea kitu gani? Ile ni fursa nzuri sana kuitumia kusema na watu popote unapokuwa. Na kwa sababu hiyo nasikitika sikukumbuka kusema ile mapema, lakini niombe Jumapili uje na daftari. Tafuta daftari na kalamu. Kuna kitu tutakifanya cha kuwa na mpango binafsi wa ushuhudiaji. Mpango rahisi sana, lakini very effective. Mpango uliofanyiwa utafiti ulimwenguni mote. Tutauzungumza vizuri Jumapili, lakini njoo nao. Twende tukaombe. Baba yetu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na neema yako kuu mno. Asante kwa kutuleta pamoja wakati huu. Sisi tulio hapa kundi dogo, tunaomba ututengeneze kuzalisha kundi kubwa la watenda kazi, maana hilo ndilo hitaji. Mavuno sio tatizo, tatizo ni watenda kazi. Tujalie kupata watenda kazi katika eneo hili, na niombalo si kwa ajili ya kundi hili hapa Tabernacle of Glory tu, lakini mwili wa Kristo wote katika siku za mwisho. Amsha roho, waamshe roho watumishi wako kila mahali, maana mamilioni tena na mabilioni ya watu yanatuzunguka ambao wafanya mbio kwenda kwenye uharibifu. Tusaidie kushirikiana nawe kwa mioyo iliyo tayari na utii wa kweli kuvuna mavuno ambayo hayana budi kuvunwa katika siku za mwisho, kwa jina lake Mwokozi wetu Yesu, amen. Katika kutafakari muhtasari wa Injili tunaowasilisha kwa watu na mambo yake makuu manne, leo tuko kwenye jambo la nne, hitaji la kulelewa kiroho baada ya kuokoka. Na hapa tunazungumza habari za maarifa na mahusia ya msingi ambayo hatuna budi kuwapa wanaozaliwa mara ya pili. Na hii ni katika sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Tutasoma yote, tutasoma baadhi, alafu tutakwenda kwenye vifungu vingine vya maandiko. Lakini niseme na mapema ya kwamba moja ya kosa ambalo kanisa tumelifanya ni kudhani tunaweza kufanya kampeni kubwa ya ushuhudiaji kwamba ni mkutano, kwamba ni kutoka mtu mmoja mmoja kama hivi. Alafu baada ya hapo swala la tukishamaliza hapo kwa upande mmoja tunafikiri hatuna tena la kufanya.
Lakini wengine wanafikiri basi kama lipo sio letu, ila uongozi wa kanisa ndio wanatakiwa kujua jinsi ya kufanya, kwa maana ya kuwalelea. Unaposikia malezi unafikiri habari ya huduma ya kichungaji. Ni kweli, lakini haiishii pale. Malezi yanamuhusu kila mshuhudiaji, maadamu mtu unayemshuhudia ni mtu ambaye bado unaweza kuwa naye, yani unaweza ukakutana naye, na ni sehemu muhimu, ndio inayofunga yale mengine yote manne, inafanya yale mengine manne yote kuwa na maana, kwa sababu kuna kuwepo na matokeo endelevu. Na tungekuwa na nafasi, muda wetu ni mchache, tunamaliza leo kwa maana ya siku za katikati, tutamaliza rasmi Jumapili baada ya asubuhi. Lakini tukiwa na nafasi tungezungumza habari za vikwazo katika kushuhudia na jinsi ya kuvishinda. Hilo ni jambo lilikuwa limeweka kwenye mpango wa kuzungumza, lakini tutapata nafasi wakati mwingine tutazungumza. Watu wanaookoka, wanaofanya uamuzi wa kwenda mbinguni, hukutana na vikwazo vikubwa mno, na wenyewe ni watoto wachanga. Wasipopata malezi, wengine wao hupotea. Wako wachache ambao kutokana na msingi walio nao huko nyuma kabla ya kuokoka, na uzito wa maamuzi walio nayo na mioyo walio nayo ya kupokea lile neno, hata wasipolelewa wataendelea. Nakumbuka nilipookoka, mimi ndio niliwafuata watu waliookoka, niliowajua wameokoka, nikawaambia twendeni kanisani kwenu, nipelekeni kanisani kwenu. Sio wao walinifuata. Na kwa sababu nilikuwa sijui ratiba ya ibada, wakaniambia sasa hivi bado. Nikarudi nikasema sasa hao wanachelewa, basi ngoja niende mwenyewe. Mahali ambapo kwa kweli sikuwahi kwenda, nilisikia tu wanapiga makofi pale, nikajua eneo lile ndiko wanakokaa, nikaenda. Kwa walikuja wakanikuta kanisani. Kitu kinachoitwa mtu kunifuata hakikuwepo, lakini ni kwa sababu nilikuwa nina background hiyo na maamuzi mazito ambayo hata mtu yeyote asingeweza kuyazuia. Yaani hata rais wa nchi angesema yule kijana mwambieni aache wokovu, la sivyo tutamuua, basi wangeniua tu. Kuna watu wenye maamuzi hayo tangu mwanzo, lakini ni wachache. Sinakumbuka Paulo, Sauli aliokoka pale Dameski, mara akageuka kwa mhubiri wa kutisha mpaka akatafuta kumuua tena. Hiyo ipo. Hao ni wachache, walio wengi wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kukusanywa kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Unajua kama kuku akitotoa vifaranga alafu akaenda zake, vile vifaranga havitadumu, vingi vitaliwa, vitachukuliwa na mwewe, vingine vitakufa, vingine fanya nini. Sisi lazima tuwalee. Na hii kama tulivyosema hapa kwenye kitabu cha, baada ya kuelezea misingi hii ya wokovu, sura ya kwanza mpaka ile ya 5 kwenye kitabu cha Warumi, anauliza swali ambalo kwenye kuanzia sura ya 6 anauliza swali ambalo kwa kawaida baada ya kuieleza injili hii ya neema ndilo mtu mwenye akili atajiuliza. Maana ukisoma sura ya 5 pale anasema dhambi ilipozidi kuwa nyingi, neema ikazidi kufanya nini? Kuwa nyingi zaidi. Yaani neema ya Mungu, pendo la Mungu linaloturehemu kwa gharama ya Kristo Yesu ni kubwa kuliko hata maovu ya wanadamu. Linashinda maovu ya wanadamu. Ni miongoni mwa mambo mazito kwenye maandiko kwamba rehema za Mungu ni kuu kuliko hata dhambi zetu. Kwa kawaida inatakiwa iwe vinginevyo, kwamba kulingana na maovu yenu haya mimi siwezi kuwasamehe, lakini kinyume chake, kosa la Adam na maovu yaliyofuata baada ya hapo yamedhihirisha ukubwa wa rehema za Mungu. Maana pamoja na hayo yote bado ameturehemu. Ile sura ya 5 mistari ya kwanza pale alisema Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, maana Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa baada ya mjadala huo, mstari wa kwanza sura ya 6 anauliza, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hilo ndilo swali ambalo kwa kawaida lingefuata. Kama umeshasema kwamba dhambi inadhihirisha wingi wa neema yake, basi tuishi kwenye dhambi? Hapana. Anaanza mstari wa pili kufundisha, kuleta maarifa ya namna gani tuishi sasa baada ya kuingia kwenye neema hii. Ni kinyume chake, kwamba neema inatufanya tuishi maisha ya utakatifu na sio kinyume, sio kuishi maisha mabaya. Na anaanza kutuambia kweli ya msingi sana ya kwamba sisi tumeifia dhambi. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Alafu anatoa ufunuo wa kina sisi tuliookoka ni nini kimetutokea. Anatuambia tumeungwa na Kristo katika kufa kwake na kuzikwa kwake. Ndio maana ya ubatizo. Unajua neno kuu kabisa la Ukristo ni dhabihu ya mwana wa Mungu. Kitu kikubwa kabisa kuliko vyote ni Yesu kufa, kuzikwa na kufufuka. Na ndio maana tumepewa agizo la ubatizo, kwa sababu linatuambia tumeungwa na Yesu katika kuzikwa kwake na tukaunganika naye katika kufufuka kwake, na kwa hiyo tunaenenda sasa katika upya wa nini? Wa uzima. Nenda soma vizuri maandiko haya ya sura ya 6. Ni elimu ya awali, yani ndio msingi wa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Anahitaji kujua maana ya kuokoka ni kuungwa na Kristo katika mauti yake na kufufuka kwake. Na elimu hiyo Paulo anatuonesha hapa kwamba hawa Warumi walipewa na mapema, na hicho ndicho kimewaokoa, kimewafanya kuishi maisha ya Ukristo. Ukiskip maandiko haya kwenda mpaka sura ile ya 15 mpaka 18, na nataka tuangalie zaidi mstari ule wa 17, lakini kwa ajili ya context tuanzie wa 15 mpaka 18. Anasema ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatu chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Na hivyo ndivyo mafundisho potofu siku hizi anasema kwamba ukiombea watu kuishi maisha matakatifu unawaambia waishi chini ya sheria. Neema inatutenga na dhambi kabisa, maana inatuunga na Kristo. Anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Angalia ule mstari wa 17. Tulikuwa watumwa wa Mungu, lakini tulipookoka tulipewa namna ya elimu, na sisi tukaitii kwa mioyo hiyo namna ya elimu. Tuko pamoja? Anaposema namna ya elimu, ana maana ya namna ya maarifa, namna ya ujuzi, ambao ndio huwa ameueleza kwenye sura ya 6 tangu mwanzo. Maana yake mara walipofanywa watu, walipofunguliwa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, waliwekwa chini ya mafundisho. Na Paulo anamshukuru Mungu kwamba walitii hayo mafundisho kwa mioyo. Tuko pamoja? Na hicho kitendo cha kuwekwa chini ya elimu hiyo, maana yake walinyenyekesha chini yake hiyo elimu. Waliwekwa chini ya hiyo elimu, wakaitii kwa mioyo. Hicho kitendo kimewaweka huru. Unakumbuka Yesu alisema, maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 8, akasema, akawaambia wale Wayahudi waliolipokea neno lake, ninyi mkikaa katika neno langu. Mkikaa maana yake mkiendelea, mkidumu. Mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itafanya nini? Itaweka huru. Hii ndio siri. Mtu anaokoka, anazaliwa mara ya pili, lakini kinachofuata ambacho ni cha lazima kwake kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwake kuwa huru kweli kweli mbali na dhambi na kuwa mtumwa wa haki, ni kuwekwa chini ya elimu aliyoitoa Mungu. Sio elimu ya dunia. Awekwe chini ya mafundisho. Unaposema kuwekwa chini ya mafundisho, maana yake hayo mafundisho yanakuwa ni Bwana, kwa sababu ni sauti ya nani? Ya Bwana. Maana yake mtu anajinyenyekesha chini yake.
ili kuyatii kwa moyo. Akiyatii kwa moyo hayo mafundisho, hiyo namna ya elimu, matokeo yake unayaona kwenye mstari wa 18, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Mwanadamu lazima awe mtumwa mahali fulani. Na ukitaka kujua utumwa tunatakiwa kuitwa nao ni ule wa haki. Tuwe watumwa wa haki, maanake tutumikishwe na haki, na huko ndiko kuwa huru. Kuwa huru kweli ni kuwa mtumwa kabisa wa Kristo. Yaani ukitaka uhuru mkamilifu, uwe mtumwa mkamilifu wa Yesu Kristo, mtumwa mkamilifu wa neno la Mungu. Uyafanye kwa furaha kwa moyo yale ayasemayo, hapo utakuwa huru na kila kitu kibaya. Lakini hayo hayatokei mpaka apewe elimu, na elimu ni kitu cha siku moja? Hapana. Ni lazima wanaookoka wapate mafundisho. Tukiwa na hilo sasa, turejee kwenye kitabu cha kabla ya Warumi, yani Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Nianzie mstari wa 40 mpaka wa 42. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu. Wakifanya nini? Wakidumu, yani hawakuacha. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Hiyo ndivyo inavyopaswa watu kuwa wakiokoka. Wakishapokea tu lile neno, wanatakiwa immediately wakae chini ya mafundisho, na katika mafundisho hayo wakae katika ushirika na wengine. Hapa kuna mambo makubwa ndugu zangu. Dissertation niliyofanya imegusa maeneo haya kwa upana mkubwa sana. Kwa hiyo nimeangalia tafiti zilizofanyika duniani, na wanasema hivi: mtu akiokoka anatakiwa apate marafiki au watu wa ushirika naye, kwa lugha nyingine, wasiopungua 7, at least 7. Huyo mtu hatarudi nyuma. Yaani watu wanaoingia na kutoka pamoja, watu ambao wamekuwa marafiki, watu ambao kila mmoja ni sehemu ya mwenzake, angalau 7. Tafiti zimefanyika, ningeweza kukupa data. Lakini akikosa marafiki, asilimia ya kurudi nyuma ni kubwa sana. Na urafiki huu, utafiti unaonyesha kwamba ile swala la kumwengeji mtu halianzi tu pale alipookoka. Ndio, akiokoka ndio umemwona, linaanza hapo. Lakini ukitaka lipate nguvu, linaanza kabla hata hajaokoka. Ndio maana nimekuambia Jumapili uje na daftari na jambo la kukuambia. Tuko pamoja? Kuna watu wengine tunawashuhudia kwa muda mrefu sana, tunajenga mahusiano. Sio mahusiano ya kama yanavyofikiriwa na watu siku hizi, lakini tunakuwa marafiki. Kuna aina ya urafiki ambao unaweza ukaona wana watu wasioamini. Ninaposema kuna aina ya urafiki, maana yake kwamba kuna aina ya urafiki usiopaswa kuwa nao. Tuko pamoja? Kwa mfano, Yesu aliingia kwa mtoza ushuru na wakaja watoza ushuru wengine, si ndio? Unafikiri waliokoka wote siku ile? Hapana. Lakini ile kwamba wanakaa, wanazungumza, wanakula pamoja. Watoza ushuru walikuwa wametengwa kwenye jamii ya Kiyahudi. Mtu anayejulikana ni mtakatifu kwenye zama zile, wala kuongea na mtoza ushuru asingeongea naye. Ndio maana walishangaa, mwalimu wenu anakula na wenye dhambi na watoza ushuru. Ilikuwa ni kitu kibaya. Lakini Yesu alijibuje? Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Akasema mwana Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huwezi kukitafuta kama usipoenda kilipo. Tuko pamoja? Lakini hayo tutazungumza zaidi Jumapili. Hapa niseme ameokoka lazima awe kwenye fundisho, aweko chini ya elimu ya Mungu. Pamoja na hayo inaenda na ushirika wa pamoja na kumega mkate na kusali. Unajua watu wasioamini, mtu ambaye ameokoka tu mara anakutana na mambo ambayo anahitaji kufahamu, kusikia wenzake waliookoka kwamba na wao waliyapitia. Anataka kutia. Mnakumbuka nilipookoka nilikuwa nawauliza, hey, ulipookoka ilikuwaje? Wananiambia walivyochekwa, walivyopigwa, walivyokataliwa. Naona siko mwenyewe, tuko na wengine wa namna hii. Wengine hatukupata hiyo elimu kwa maana ya kufundishwa, tulikosa wachungaji waalimu. Lakini Mungu kwa sababu wengine alituita, alituongoza tu kwenye maneno yake kwa namna ya pekee. Ile elimu ikatufanya tuwe solid. Akatuongoza kukutana na walimu walioandika wengine, tukala maneno ya Mungu. Ni muhimu sana. Sura Matendo ya Mitume hii sura ya 4 mstari wa 23 anasema, kuanzia mstari wa 23. Hapa Paulo, Petro na Yohana wamepewa amri wasinene kabisa kwa habari ya jina la Yesu. Wamepigwa marufuku wasihubiri. Alafu anasema, maandiko anasema, nao waliposikia wakampazia Mungu, mstari wa 23, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wa kwao. Nani watu wa kwao? Ni baba zao na mama zao? Ni wajomba na shangazi na watoto? Maana yake tayari kulikuwa na familia ya kiroho. Na ndivyo ilivyo. Inatakiwa kila mtu aliyeokoka, watu wa kwao wawe ni sisi. Sisi ndio watu wao wa karibu kuliko hata walioamini ambao hawajampa Yesu maisha yao. Wakaenda kwa watu wa kwao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakawauliza, ninyi mnaenda kufanya nini huko? Si ndio? Pana. Likawa ni la wote. Anasema wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Haya, wakafanya yale maombi mpaka mahali pake wakajazwa Roho Mtakatifu, na mahali pale pakafanya nini? Pakatikiswa. Mstari wa 31, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sasa sikiliza mstari wa 32. Na jamii ya walioamini, sema nyuma yangu, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe. Jamii ya walioamini walikuwa pamoja. Neno ushirika. Sasa sisi mara nyingi, na ndivyo makanisa ya kiroho mengi yalivyo, tumezoeana sisi kwa sisi. Kwa hiyo hata akiingia mgeni yuko nje, yuko nje na sisi, hatuhangaiki naye, hatumuoni kama ni ndugu, hatumuoni, hatujui kwamba tunahitaji kuvunja ule mduara tulionao ili tuupanue uwe mkubwa zaidi, tuwa include na wao. Anapokuwa amempa Yesu maisha yake, ametengwa na dunia tayari, lazima awe na watu wake. Unajua mwanadamu yuko hivi, hakuna mtu ambaye huwa yuko peke yake. Mwanadamu, moja ya sifa ya mwanadamu ni social being, ni mtu anayehusika na wengineo. Ukikaa peke yako, yani tangu umezaliwa, kama ingewezekana, yani mtu akazaliwa alafu akae na baba wala mama wa nani alafu akawa peke yake na akaisha akakua, angekuwa sio mwanadamu wa kawaida. Imagine yuko tu mwenyewe, hata kama unampa kila kitu hapo, vyakula vinakuja tu, anakula kwa muujiza muujiza hapo mpaka anakuwa mtu mzima. Angekuwa mtu huyo? Asingekuwa mtu. Mungu hakuumba hivyo. Hata Adamu mwenyewe Mungu alisema si vyema awe peke yake. Hakuna mtu anayepaswa kuwa peke yake.
Sasa akishatengwa na dunia na sisi tusipompokea atafanya nini? Atarudi kwenye dunia ambayo inampokea kirahisi zaidi. Ndio maana tunasema hili jambo la nne ni sehemu ya uvuvi wa mioyo, kwamba akishaokolewa tu lazima tuwe naye. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sura ya 19 Matendo ya Mitume. Tukifeli hapa basi ile juhudi yote ni kazi bure. Tunakutana na Paulo hapa baada ya kusema na wale wa Efeso, akiwauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Na kuwaongoza hatimaye kumpokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 8 anasema, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Unakumbuka nilikwambia kwamba ushuhudaji sio wakati mwingine sio kitu cha mara moja, sio? Na sio kitu cha kuchukua andiko moja tu na kulipuka. Ni mpaka mtu aelewe, unahitaji kusema nao. Jumapili tutazungumza hii pia. Kuna watu ambao tunahitaji kuwawekea malengo ya kusema nao tena na tena na tena, na kuwafundisha na kuwafundisha na kusema nao. Lakini anasema wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha. Alafu akafanya nini? Akafanya nini? Akawatenga wanafunzi. Akawatenga na nini? Na hao wengine. Hiyo ni lazima ifanyike. Kile unachokisikia siku hizi kwenye mikutano ya jumuiya ya makanisa, kila mtu akishaokoka arudi huko, hiyo ni kinyume na Biblia. Akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Kwa lugha nyingine, akatengeneza darasa jipya, akatengeneza shule, akatengeneza mazingira ya kuwaweka kwenye elimu. Maana na lazima wakae kwenye elimu fulani, wawe na ushirika wao kwa wao, ndipo wataendelea na ndipo wataishi katika utakatifu. Na mambo haya, anasema mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Unajua ni kwa nini neno lilienea kwa haraka? Kwa sababu wanafunzi waliotengenezwa nao walienda wakasema na wengine, na wao wakawa include kwenye ushirika nao, wakasema na wengine. Mpango wa Mungu wa uvuvi wa mioyo ni kwamba kazi hii izidishwe. Kunafanyika mpango wa kuzidisha. Hivi hatujamaliza mafunzo haya, tutaendelea nayo, tutatafuta nafasi tena tutazungumza. Wewe na mimi, kila mmoja anatakiwa awe na kundi la wanafunzi wake, yani watu ambao anawalea kwa level yake, watu ambao anawaongoza kwenye kusanyiko kubwa na kwenye ushirika na wengine. Hili ni jambo linafanyika kwa makusudi, consciously, mpaka tuondoke hapa duniani. Na ndio maana hata kama tungekuwa maelfu mangapi, kwa kweli, hata kama tungekuwa maelfu mangapi, hatuwezi kuacha hili jambo. Kama tunataka kuwa kanisa lile Kristo alilolitengeneza, ziko sifa za kanisa la mahali pamoja ambazo inapaswa kuwa ni tabia yako, ndio core values. Mojawapo, kanisa linapaswa kuwa kanisa linalo win mioyo, linalovua mioyo ya watu, linalowavuta watu kwa ile community yake inaivuta kwenye ufalme wa Mungu. Kila kanisa la mahali pamoja ni taa. So nakumbuka Bwana Yesu anazungumza kwenye ile sura ya pili na ya tatu ya Ufunuo kwamba kanisa liliwakilishwa na kinara cha taa, sio? Sasa taa inaangaza kwenye eneo linaloizunguka. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kila kanisa ni kama magnet kubwa, ni kama sumaku kubwa inayovuta watu wote walio karibu nao kwenye mambo ya ufalme. Sisi ni watu ambao hatukuitwa kunyamaza, kama Paulo anavyosema, vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi wa Korinto. Sisi ni watu ambao tunasema nao, na tukisema nao tunawavuta kushirikiana na sisi, wala hatuoni haya kwenye hilo jambo. Tunawavuta. Paulo anasema, Yohana anasema, hilo tulilolisikia tangu mwanzo twawahubiri na ninyi.
ili nanyi mshirikiane na sisi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Haiwezekani kama watoto hao wanazaliwa wanakuwa watoto wa Mungu, alafu sisi kwa maneno mengine wamekuwa ndugu zetu wa kuzaliwa kabisa kiroho, alafu tusihusiane nao hata kidogo. Ni unnatural. Yaani niwaambieni leo, hali iliyopo makanisani ya watu kuelewana wao wenyewe hapo, wakati kuna ulimwengu mkubwa uliowazunguka, kuna jamii kubwa ya watu wamewazunguka, wako kwenye hali ya mauti ya rohoni. Hali hiyo imetoka kuzimu. So, yani ni mpango kabisa wa adui. Tutengeneze kaduara ketu wenyewe, tusiwaze chochote kuhusu wengine. Nimalize na ushuhuda huu. Niliwahi kutoa tena, lakini nitausema sasa, na pengine nitausema kwa upana zaidi. Mtumishi wa Mungu Hagin alikuwa eneo linaloitwa Rockwall, Texas. Kuna jimbo linaloitwa Texas kule Marekani. Na kuna eneo linaloitwa Rockwall, eneo ambalo udongo wake ni mweusi. Alikuwa akifanya huduma alipokuwa kijana wa miaka 33, kama 33. Na ilikuwa ni kuna hema. Ilikuwa ni kwenye mlima, alafu wakakata huu mlima, alafu wakatengeneza hema pale. Kwa kipande kingine cha mlima kiko juu na hapa ni tambarare. So unanielewa? Mlima mkubwa kama hivi wanakata kap, hapa wanaweka hema, alafu mlima huko nyuma unaendelea. Siku hiyo mvua ikanyesha sana, ile ya kutona tona. Na ardhi ile ilikuwa ni ardhi ambayo ni ile ambayo ikinyeshewa inakuwa kama unga wa ngano. Ushawahi kuona ardhi za namna hiyo? Ukikanyaga udongo unabaki kwenye miguu, kama kwa wakwe zangu kule Masama. Mvua ikinyesha basi hata kama ni ndala zinakuwa ni gorofa. Kwa sababu hiyo watu hawakuja kwenye ibada siku hiyo, kwa sababu hali ya mvua imeharibu njia. Na wakati huo ni 1950, siku nyingi Marekani ilikuwa haijaendelea kama sasa kwamba kila mahali kuna lami. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu akaona, sasa ilikuwa ni mkutano ambao umekusudia kunena kwa watu wasioamini, lakini sasa hakuna hao watu wasioamini. Kwa hiyo akaona afadhali afundishe tu, maana ni Wakristo, tena sio wengi wapo hapo. Akafundisha. Baada ya hapo wakawaita mbele kuomba. Nyakati hizo ilikuwa ni customary kwamba mwisho wa ibada lazima mje mbele muombe. Sasa huku juu kila mahali, kwa sababu mvua inanyesha nyesha, ni pamekaa kaa vibaya, akaona ngoja nibaki hapa. Akakaa, akavuta kiti chake akaomba. Wote wanaomba. Alipokuwa anaomba, akasikia sauti inatokea juu inasema, panda hata huku. Na sauti ilikuwa ni wazi kama vile mtu anavyoongea. Akajua ni mtu amepanda kwenye kipande cha mlima kiko huko juu, asiyeamini. Kwa hiyo anaamua kututania, panda mpaka huku. Akasema okay, mimi ni mgeni hapa, mashemasi wako na wenyeji watashughulika naye. Akasikia mara ya pili, panda hata huku. Na kwa sababu sauti ni ya wazi kubwa, anafikiri kila mtu anafanya nini, kumbe ni yeye tu anasikia. Akasema okay, watashughulika naye. Ikasema mara ya tatu. Sasa iliposema mara nne, ikaongeza, panda huku mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Akafungua macho. Alipofungua macho, badala ya kuona mazingira ya hema na nini, yani hiyo, akawa rohoni, akawa katika ulimwengu wa roho tayari, na akaona juu mahali ambapo ndipo hema ingekuwa imefungwa, akamwona Bwana Yesu amesimama pale. Alafu akaenda, ya maana yake aliuacha mwili wake, akaenda zake mpaka pale alipo, akasimama uso kwa uso. Na yeye alikuwa ameshika mkononi taji nzuri. Anasema hakuna maelezo ya kuielezea hiyo taji. Akamwambia hii ni taji ya wavuvi wa mioyo. Watu wangu ni watu ambao hawajali. Wanazungumza habari za kwenda mbinguni, wanazungumza habari za utukufu ulioko mbinguni, wakati wamezungukwa na watu wengi ambao hawana tumaini.
Ninamwambia huyu, namwambia huyu, sema na huyu, na sema na mwingine, muombe, muomba kwa ajili ya huyu. Wanalisukumia mbali na watu wangu na watu wanapotea kwa sababu watu wangu hawanitii. Yule mtumishi akaanguka miguuni pake akalia kwa machozi, akaomba rehema, maana yeye anakumbuka na yeye ana mapungufu, akaomba rehema. Akamwambia asimame, akasimama. Wakaondoka sasa, wakaenda mbinguni, na wakafika, wakaliona jiji la mbinguni kama vile kama mtu anavyoweza kuona kukaa kwenye kilima alafu akaona jiji liko bondeni. Anasema ule mji ulikuwa mzuri kiasi ambacho hakuna lugha ya kibinadamu inaweza kuelezea. Yakapapoto anasema wanazungumzia kwa kibinafsi utukufu wa mbinguni bila kufikiri habari za walio wazunguka. Wakamwambia wakaribishe wasiookoka waje mbinguni pamoja nawe. Akamwambia sasa twende kuzimu. Wakatoka mbinguni wakaja duniani, alafu walipofika duniani wakaendelea. So unajua kuzimu ni shimoni. Wakaendelea wakafika kwenye shimo lile la kuzimu. Yaani mwisho wa shimo kuna ulimwengu kabisa kule, na watu kwenye moto wakilia na kupiga kelele, na hali hiyo ni ya milele. Watatoka tu wakati ule wa hukumu ya kiti kikubwa cheupe. Akawaambia yule mtu akasema, Bwana, hapa panafanana na, maana yeye mwenyewe alikuwa ameenda kuzimu kabla, ndio katika hali hiyo akarudi akaokoka. Panafanana na siku ile nilipokwenda, lakini ukasema na mimi nikaokolewa kutoka hapa. Ila tu tofauti ni kwamba sasa siogopi wala sitishwi kama siku ile nilivyotishwa, maana wakati alikuwa hajaokoka. Akamwambia waonye watu kuhusu mahali hapa. Akasema na machozi, kwa Bwana nitawaonya. Wakarudi duniani, alafu mara akajikuta amerudi pale kwenye kile kiti alikuwa amepiga magoti. Baadaye experience zingine zikaendelea ambazo sitaki kuzisema. Experience zake zilikuwa na phases. Hiyo ni moja, kulikuwa na nyingine na nyingine. Sasa hii ya kwanza, hii experience ya kwanza ilikuwa na somo hili kwamba wakati tunafurahia taraja letu la mbinguni, tukumbuke tumezungukwa na wengi wasio na tumaini na wanaoanguka shimoni, kwenye shimo la kuzimu kila wakati. Na ili tuende nao mbinguni, haipaswi kuishia tu nao pale wanapookoka. Maana ili tuende nao, maana yake tuende nao kweli. Tuko pamoja? Yaani hatushuhudia ni mradi tu tumeshuhudia, tujisikie tumefurahi tumeshuhudia. Hiyo ina sehemu yake kwamba tumemtii Mungu. Na wewe utaniambia kila unapotoka si unarudi ni ukiwa umefurahi, sio? Unajisikia vizuri kwamba umefanya kazi ya Mungu. Lakini haitoshi kuishia hapo. Ukisoma Biblia inatuambia mitume akina Paulo na wengine walikuwa na kazi kubwa sana kwa ajili ya wale ambao hawajaamini. Nenda soma kitabu cha Wathesalonike, alisema tulitaka sana kwa mioyo yetu tuje tuyatengeneze mapungufu yenu. Mahali pengine anasema hatukuweza kuvumilia, tuliposhindwa kuvumilia zaidi tulimtuma Tito. Na mahali pengine katika Wathesalonike hiyo hiyo, tulitaka kuja kwenu, shetani akatuzuia. Maana yake ni kwamba shetani ana fight, msije mkawasaidia. Tunahitaji kufahamu ushuhudiaji ni kunyang'anyana na shetani watu wa thamani Mungu aliowaokoa. Kwa hiyo tufanye bidii kufanya follow up. Pamoja na wengine utakaowashuhudia ambao hutawaona tena, umepanda zako mbegu, wako unaowafahamu. Na nakwambia kama umechukua namba ya simu, wale watu wanangojea uwapigie. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Usiseme nimeshamaliza mimi inanitosha sana nigeukie mambo yangu. Wewe ni mzazi. Mzazi akishazaa ana jukumu la kulea kwa sehemu yako, na hawa nao kwa sehemu yao, kama viongozi wana sehemu yake ya kufanya. Twende mbinguni na ndugu zetu, twende mbinguni na majirani zetu, twende mbinguni na wale tunaofanya kazi nao, twende mbinguni na wale tunaofanya biashara nao. Tusimame.
Hebu sema, Baba yangu, naomba unisaidie. Kuna jukumu hili kubwa ambalo umeniita kutumika ndani yake. Nisaidie kwa sio mshuhudiaji tu, lakini mlezi pia wa wale wanaozaliwa. Nijalie moyo huo, mtazamo huo katika jina lake Yesu. Inawezekana upo hujaokoka. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako, unasema niko tayari kuokoka, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Hayupo. Sasa niwakumbushe tena, tunapotoka leo tukumbuke.